Sisi kama Simba tunayapokea matokeo haya, yanauma, yanaumiza, kila mwana Simba anaumia na matokeo haya, lakini kuna wakati lazima upokee kitu ambacho hukukitarajia. Kwa hiyo hatukutarajia matokeo kama haya. Tulifanya kila kitu leo, mmeona wachezaji wetu walifanya kila kitu, walijituma, walijitoa, walipambana kweli kweli. Tulikuwa bora kwenye mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Ukiangalia umiliki wa mpira, ukiangalia mashambulizi, kila kitu tuliwazidi Kagera Sugar, lakini wao walikuja kunufaika na nafasi moja ambayo walitengeneza. Ukongwe wa Hamis Kiiza akaweza kutumia nafasi, ametuadhibu. Tunapokea matokeo hayo, tunawaambia mashabiki wetu poleni sana, tumefungwa pamoja, tungeshinda pamoja, na kama tumefungwa basi tumefungwa pamoja. Tunafahamu maumivu yao, hatuna cha kuwalipa, tunasema tu poleni, poleni sana.
Mnatoka hapa mnaenda kucheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Bila shaka mentality yenu itakuwa ni kuhitaji kushinda, kwa sababu ule ni mchezo ambao mkipoteza mnaondoshwa kwenye mashindano. Inawezekana mkawa na maandalizi ya namna gani kuelekea mchezo huo?
Yes, kwanza wacha turudi Dar es Salaam, tukapumzike walao tutulize akili. Tukianza kuzungumzia maandalizi leo wa mchezo wa tarehe 30, itakuwa kama haitakuwa sawa. Kwa hiyo wacha turudi Dar es Salaam, tukae tupumzike, tuna siku 4 hapa, tuangalie kwanza mechi hii ya leo tumekosea wapi, alafu baada hapo tuanze mkakati wa kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Dar City.
Mashabiki wa Simba wamekujitokeza kwa wingi hapa, neno lako la kuambia ambao wamefuatilia, walikufuatilia jana wakati tunazungumza, lakini pia siku ya leo mara baada ya matokeo, neno lako kwao ambao wamejitokeza kwa wingi.
Ni pole tu, ni pole. Na uzuri wa mashabiki wa Simba ni mashabiki wakomavu. Wanafahamu kwenye mpira kuna nyakati mbili tu, kuna nyakati ya furaha na nyakati ya huzuni. Tumewahi kupitia nyakati zote hizo Simba Sports. Kwa hiyo mashabiki wetu wanafahamu kwamba kuna nyakati ya huzuni. Kwa hiyo tunafahamu inauma, tunafahamu wanaumia, lakini ndio mpira huo, huwezi kucheka kila siku. Na Afande Sele anasema ujifunze kupokea furaha za wenye huzuni. Kwa hiyo tumewafunga Kagera Sugar mara kadhaa, tafsiri yake ni kwamba kwa nyakati hizo walikuwa na huzuni, hii leo wamefurahi wao. Kwa hiyo tuipokee furaha yao na sisi tugange ajayo.
Asante.
Ahmed, hebu tuambie, Simba kwa msimu mchezo uliopita ulikuwa unatueleza kwamba timu huwezi kupensheni ubingwa kwa mazingira kama haya, bado ligi bado ni mbichi, lakini wana Simba bado kila mechi unaondoka na matokeo yale ambayo yanakuwa yanahuzunisha.
Japo si muumini sana wa historia, lakini ni muhimu vile vile kuwakumbusha watu ili kuwajengea confidence na matumaini. Msimu uliopita tulipitia wiki tatu kama hizi za machungu. Raundi ya 6 tulifungwa na Prison bao 1-0. Raundi ya 7 tukatoka sare ya bao 1-1 na Yanga. Raundi ya 8 tukafungwa na Ruvu Shooting bao 1-0. Raundi ya 9 tukaamka hadi tukachukua ubingwa. Ukitazama matokeo hayo yanafanana kabisa na matokeo ya msimu huu. Tumefungwa, tumetoka sare, tumefungwa tena. Tunaelekea raundi ya 14. Naambia wanasimba kwamba timu yetu sio mbovu, timu yetu ni nzuri. Ukitazama kikosi chetu na kikosi bora sana. Kuna nyakati mpinzani ananufaika tu na makosa kidogo ambayo umeyafanya. Ndicho ambacho imetokea kwenye mechi ya leo pamoja na mechi nyingine ambazo tumepoteza. Kwa hiyo bado tuna timu imara, bado tuna kikosi kizuri, tunaamini kabisa tutasimama na ubingwa wetu tutautetea. Unapokumbwa na misukosuko kwenye maisha ya mpira, kikubwa ni kutopoteza malengo yako, kutopoteza focus. Focus yetu ni ubingwa wa 5 wa ligi kuu ya NBC, insha Allah tutaukaribia.
Ahmed, unapata experience gani kuona unaingia kazini kwenye tasnia ya afisa habari lakini unapitia kipindi kama hichi? Nini ambacho umeexperience kwa wiki hizi mbili zilizopita?
Ni machungu kama ambavyo nimekwambia, maisha ya football yana pande mbili tu, uchungu na furaha. Na niliyafahamu haya maisha kabla, kwa sababu nimekuwa kwenye mpira kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ninafahamu kuna wakati utafurahi, tafsiri yake timu yako ikifungwa. Kuna wakati utakuwa na huzuni timu yako kuna wakati utakuwa na furaha timu yako ikishinda, na kuna wakati utakuwa na huzuni timu yako ikifungwa. Maisha haya nilikuwa najua, mimi sio mgeni kwenye mpira, sijatoka from nowhere, nimekuwa nikiutangaza huu mpira, nimekuwa nikiexperience haya maisha nikiwa hata mtangazaji. Kwa hiyo nilifahamu kwamba hichi kipindi kitatokea, haya maisha yatakuja, kwa hiyo nilishajiandaa nayo, lakini huwezi kukwepa kweli kwamba inaumiza.
Neno lako kuambia wanasimba ambao wameondoka katika uwanja huu wa Kaitaba, lakini pia ambao wanakutazama hivi sasa nchi nzima.
Niwaambie mashabiki wetu kwanza, poleni, poleni sana, poleni mno, poleni kubwa, poleni, poleni, poleni sana. Mlijaa uwanja wa ndege wa Bukoba, tafsiri yake ni kwamba mnaipenda timu yenu na mna matarajio makubwa. Mmejaa hii leo Kaitaba, tafsiri yake ni kwamba mlikuwa mnahitaji furaha. Haijawa hivyo, badala ya furaha mmeipata huzuni. Tunawaambia poleni, poleni sana. Kama uongozi tunawataka radhi sana kwa kile ambacho kimetokea. Tulifanya kila kitu ili tupate ushindi hii leo. Tulizungumza na wachezaji kila kitu ili tupate ushindi hii leo, na wachezaji wamefanya kila kitu. Ukiangalia hii leo wachezaji wetu wamejitoa, wamejituma kweli kweli, lakini bahati mbaya mipango haikuwa ambavyo ilivyokuwa. Tumepoteza, tunasema poleni, tunajipanga kwa next chapter.
Shukran sana.
Asante.